Shetani ako na njia mingi sana za kutaka kuharibu nchi. Tuko na shida mingi sana, na sio Kenya peke yake. The world, everybody is suffering. There is a lot of suffering in the world. Lakini sisi kama Wakenya, si kwanza tujiring fence, tujiombee, ndio Mungu asikie maombi yetu, ndio Kenya yetu iweze kuendelea. Yeah? I keep on saying this, hao wengine ni wakubwa kutushinda, eh? Kina Kalonzo, kina Raila, kina Ruto, kina Gachagua, hao wote ni wakubwa kutushinda. Hao they are our bosses. But you know what we can do is to pray for them. Hakuna kitu haiwezekani kwa hii dunia. Nothing. Hapa hakuna kitu. Tuombe Yesu ateremke yeye mwenyewe, akuje asimamie nchi yetu, watu wakae na amani, atuinulie economy yetu. Yeah? Because we know, I remember before the elections, we also had a lot of problems. You could go to a meeting, unaongelesha raia, ukiwaangalia kila mtu ako na njaa, kila mtu sasa ukitoka ni kama wanataka kulia, na sio kupenda kwao, because things had started becoming tough. Tuombe Mungu atubarikie nchi yetu ya Kenya, and you know we are blessed. We are blessed as a country. Ukiangalia nchi zile zingine, you cannot compare them with our country. Tuombee nchi yetu isimame. Tuombee our president, tuombee our opposition leaders. Tunaelewana? This Kenya is bigger than all of them, isn't it? Let them give us solutions for this country, and they will give us solutions through our Lord Jesus Christ.